Mimi kama gavana wa Narok nataka kuona kama ndamaliza kitu inaitwa pending bill. I'll be the first governor kusema ya kwamba sitaki kitu inaitwa pending, because pending, it means something else. It means a project is not going to be finished. It means that kutakuwa na ukora mingi. Ni mzuri mtu akipewa kazi amalize kazi yake ili aweze tufungue na tupea wananchi. Nimekuta hii kaunti tukiwa na 1.5 billion shilling. Saa hizi nimelipa, imebaki shilingi milioni 200, na Jumanne ndalipa hiyo shilingi 200, milioni 200. Alafu nikishalipa hiyo 200, mimi kama gavana wa Narok ndakuwa gavana wa kwanza kuhakikisha ya kwamba hakuna pending bills kwa kaunti yangu. Tunapokuwa na hii likizo ambayo ni ndefu mno, lazima muhakikishe ya kwamba watoto wetu wa kike wameangaliwa sawasawa, tusipate watoto wengine ambayo ati watapata mimba wakifungua shule, hawezi enda shule kwa sababu ya mimba. Mimi kama gavana siwezi kubali ati watoto karibu almost 28% wana drop out of school. Hiyo ni mambo ya karne na hatuwezi kubali. Wazazi pia, wakina mama, mkumbuke, hakuna mtoto leo anatahiriwa, hakuna msichana anatahiriwa. Wa vijana tumesema wote mtahiri wote, lakini hakuna msichana anatahiriwa. Ukitahiri msichana upatikane, wewe iko korokoroni. Na mimi nimetoa hiyo amri kama gavana wenyu, hatuwezi kubali watoto wetu muachane na hawa wasome vizuri. Mtu anataka kuoa hawa, wacha amalize university, wewe enda kuta naye huko, akishamaliza university hata usipee akuje nyumbani, wewe peleka kutoka huko saa ile amemaliza university, lakini sio wakati bado ako primary.